Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali itawazawadi Wakenya walioweka akiba kwenye hazina ya Hustler Fund na asilimia 50 ya akiba iliyowekezwa. Kulingana naye Rais, asilimia 5 ya kila mkopo huelekezwa kwenye akiba. Kati ya tano hii, asilimia 70 huenda kwa akiba ya muda mrefu na asilimia 30 kwa akiba ya muda mfupi. Akizungumza wakati wa hafla ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa Hustler Fund, Ruto amewataka Wakenya kuwa na subra, akisema kuwa uchumi wa Kenya unaendelea kuimarika. Gloria Musimbi na tathmini hiyo.
Huku serikali ikiadhimisha mwaka mmoja tangu uzinduzi wa hazina ya Hustler Fund, hazina hiyo imetoa shilingi bilioni 39.7 kwa watu milioni 21.8 na kuweka akiba ya shilingi bilioni 2. Jumla ya malipo ya mkopo huo nafuu yanafikia shilingi bilioni 28.75. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais William Ruto ametangaza kuwa Wakenya ambao wamewekeza akiba na hazina ya Hustler Fund watapata nyongeza ya asilimia 50 ya akiba yao.
Kama umekopa mara tano na umeweka akiba, umekopa mara tano, na niliwaambia limit ya juu ni shilingi 6,000. Yule wa juu zaidi tutam compensate at 6,000. If you have saved 6,000, we are going to give you 3,000. If you have saved less, we are going to give you equivalent or a matching of what you have saved.
Asilimia 5 ya kila mkopo itaendelea kuelekezwa kwenye akiba, asilimia 70 kwa akiba ya muda mrefu na asilimia 30 kwa akiba ya muda mfupi. Baadhi ya Wakenya wameelezea kuridhishwa na hazina ya Hustler, wakisema kuwa riba ya chini imewapa fursa ya kuanzisha biashara, kulipa madeni kwa haraka na kugharamikia mahitaji yao. Pia wametoa ombi la kujumuishwa miongoni mwa wale wakopaji milioni 1.2 watakaopokea akiba hiyo.
Ilianza na 500, sahizi limit imegrow kiasi na imenisaidia kwa sababu saa ingine nimekwama, ninachukua moja kwa moja, ninainua biashara na pia ninalipa na ninangoja. Unajua biashara ni unafika mahali biashara inarudi chini, so unajaribu kutafuta mahali utapata pesa, unaona imekuwa ngumu kulingana na hali ya economy vile iko saa hii.
Uzuri wake huwa interest ni kidogo na hukimbizwi, mahali tu utapata pesa utalipia, inazaa kidogo, unaweza yani interest si kubwa, ni, hata kama iko interest unaweza lipa na uendelee na biashara na uendelee kuongezewa pesa. Kwa hivyo inasaidia sana. Kwa hivyo wana nini wa biashara, wafanyi biashara chini tunaenda tukiinuka.
Nimekopa kwa Hustler Fund, so nikakuja nikanunua troli juu alinipea 5K, ilikuwa limit yangu, yeah. So nikakopa, so saa hii vile troli yangu vile iko, so saa hii niko na troli mbili, yeah. So vile amesema mkubwa, vile Your Excellency amesema rais anaongezea, nashukuru sana. So sasa nitachukua tena.
Vilevile Rais Ruto alisema kuwa ameridhishwa na mwelekeo wa uzalishaji wa ajira tangu uzinduzi wa hazina ya Hustler, ambaye alisema imerahisisha upatikanaji wa mikopo ya kufanya biashara kwa idadi ndogo.
Katika taifa letu la Kenya, mwaka mmoja baadaye, Wakenya 120,000 wanafanya kazi katika mpango wetu wa housing development katika Republic ya Kenya. Mimi nasema hivi, kuna wale architects wanafanya kazi, kuna engineers wanafanya kazi, kuna masons, kuna artisans, kuna electricians, kuna plumbers, kuna accountants wanafanya kazi kule katika kampuni ambazo wanaleta simiti na chuma.
Akiangazia suala la unyanyasaji wa wachuuzi katika katikati mwa jiji la Nairobi, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka magavana wa kaunti kutokuwa wakali kwa wachuuzi na kuwahimiza maafisa wa kaunti kuwaheshimu wachuuzi.
Mimi naomba viongozi wale ambaye tumechaguliwa tuwapende hao mahasla vile tuliwapenda wakitupigia kura. The sight of these hustlers should not irritate anybody. We should love them the way we loved them wakipiga laini kutupigia kura. And we want to urge our county governments Not to be pushed na watu wengine wale wako na mali, matajiri, kusukuma hao mahasla.
Matamshi ya Gachagua yanajiri baada ya maafisa wa kaunti ya Nairobi almaarufu Kanjo kukumbwa na madai ya unyanyasaji wa wachuuzi katikati mwa CBD. Waliohudhuria ni waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo na za kati Simon Chelugui, katibu mkuu wa SMEs Susan Mangeni na naibu gavana wa Nairobi Njoroge Muchiri miongoni mwa wengine. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.